Wiki hii pia tuna mfungo wa siku tatu.
This week we have 3 dry fasting.
Siku ngapi?
Siku tatu.
Hizi sasa hazina sheria nyingi.
3 days of fasting.
Mwambie jirani yako hazina sheria mengi. Huu utakuwa ni mfungo wa siku tatu wa kitaifa.
These ones are not lawful to be a national 3-day fasting.
Taifa lote la Tanzania, popote unaponisikia, nataka nitangaze mfungo wa kitaifa.
The whole nation of Tanzania, wherever you're hearing me, I want to announce a national fasting.
Natangaza mfungo wa kitaifa leo tarehe 22 mwezi wa 8 huu.
I announce a national fasting today on 22nd of August.
Mfungo wa kitaifa.
A national fasting day.
Ngoja niwaambie, kurumbana haisaidii, kutishana haisaidii, kupelekana mahakamani haisaidii, kutumia nguvu za kimamlaka, huyu ana mamlaka hiyo ana mamlaka, haisaidii.
I want to tell you, fighting each other doesn't help. Scaring each other doesn't help. Taking each other to court cannot help. Using the power of authority cannot help.
Nataka nikwambie hayo yote mnayoyaona, watu wanatukanana kwenye mitandao, wanatishana na nini.
All what you are seeing, people insulting each other in the media, they are scaring each other.
Nataka niwaambie shetani anataka kutuchezea akili, kutuchezea akili, kutupindisha.
The devil wants to play their minds,
Vita yetu ni ya shetani, sio ya mwili.
to bend us. Our battle is from the devil, not from flesh.
Lengo ni kuleta mafarakano ndani ya taifa ili atukung'ute vizuri.
The goal is to bring division in the nation that can strike us.
Sasa Bwana ameshanifunulia.
And the Lord has revealed to me.
Sisi tunaingia kwenye maombi, hatusemi na mtu.
We are entering into prayers, not going to speak to somebody.
Amen.
Amina.
Amen.
Haya yote mnayoona, si nani kiongozi huyo wa dini, mheshimiwa si wakawe, si nani, si waziri kasema hivi, si rais anasema hivi, si watu wanasema hivi, si watu wa afya wanasema hivi, watu mpaka wanatukanana majukwani.
Oh, what you are seeing, this leader, the minister says this, the president says this. People insult each other at the platform.
Msije mkasahau kwamba shetani yuko hapo.
Do not forget that the devil is there.
Kama mnakumbuka kwenye somo langu ilikuwa si ni ukombozi ya familia, si nini, roho ya mafarakano, kwamba walikuwepo Yuda na tenashara 11, na kazi ya shetani ni kuweka kiti cha enzi na kufarakanisha.
If you remember in my sermon, it was family deliverance on spirit of division, there was Judah and the 11 disciples, and the work of the devil is to place his throne and to divide people.
Kwa shetani anataka kuleta roho ya machafuko na mafarakano kwenye nchi ili watu tuconcentrate na hivyo, alafu tuache kupambana na lengo.
So devil wants to bring division in the country so people can concentrate on that and start fighting the goal.
Lengo ni chanjo na corona, sio lengo hayo.
The goal is the corona vaccine, but not those.
Lengo ni huyu anaitwa corona.
The goal is this person called corona.
Mengine yote hayatuhusu.
Others doesn't concern us.
Lengo tunashughulika na hili janga la corona.
The goal we are dealing with corona.
Tudili na hili lililotusababisha tukae ndani, uchumi ushuke, vitu vibadilike, watu wachanganyikiwe.
That has led us to be locked and the economy is low, and things have changed and people are confused.
Amina. Tuachane na mengine.
We should leave others alone.
Ndugu zangu wa Tanzania, acha kabisa wiki hii kudili na mitandao.
My brethren, Tanzania, leave this week.
Wiki hii jiisolate, jitenge, mlilie Bwana.
Stop with the internet. Jitenge, isolate yourself. Cry to the Lord.
Mimi natangaza maombi ya kitaifa leo.
I'm announcing a national fast.
Kama unatamani kuja kuomba nasi, kanisa liko Mbezi Beach Africana, kanisa la Omega.
If you decide to come and pray with us, the church is at Mbezi Beach, Africana.
Maombi haya yataanza Jumatano
These prayers will start on Wednesday
mpaka Ijumaa.
until Friday.
Ni siku tatu za kufunga na kuomba za kitaifa.
3 days of fasting and praying for the nation.
Kama wao hawajatangaza, mwaka jana tulitangaziwa kwa siku tatu za kufunga na kuomba maombi ya kitaifa tulitangaziwa, na baada ya hapo watu wakaishi kwa amani, hofu ikaondoka na maisha mengine yakaendelea.
They're not, last year we were announced. We had 3 days of fasting and praying for the nation. And after that, people lived in peace and fear left and life moved on.
Mwaka huu hatujasikia watu wanatangaza maombi ya kitaifa.
This year we have not heard people announcing national prayer.
Sasa naomba mimi, Biblia inasema ninyi mtakuwa makuhani na wafalme.
Bible says you become priests and kings.
Ninasimama hapa kama kuhani katika ulimwengu wa roho na kama mfalme katika ulimwengu wa mwili kutangaza maombi ya kitaifa wiki hii kuanzia Jumatano
I'm standing as a priest in the realm of the spirit and as a king in the realm of flesh to announce national prayers this week, beginning Wednesday
ya tarehe 25 mpaka Ijumaa ya tarehe 27.
of 25th until Friday of 27th August.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kuanzia juma ngapi?
Beginning Wednesday,
Juma ngapi? Jumatano. Shetani anatuchezea.
the devil is playing this.
Jumatano
Beginning Wednesday
ya tarehe 20 na ngapi? Na 5 mpaka Ijumaa tarehe 27.
of 25th until Friday, 27th.